Basi atupe ushuhuda kidogo, muda tunajua umekwisha, alafu nitaongea maneno mawili matatu kutoka kwenye Biblia, lakini kubwa nataka leo tuombeane, tutoke na nguvu mpya kabisa na uzima ndani yako mpya.
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu mchache ambao nitautumia kutoa ushuhuda kidogo. Ni kweli kabisa, kiulimwengu kanisa lina hali mbaya. Hali kwa kweli ni mbaya. Namshukuru Mungu ambaye amemsaidia baba, amekuwa mwema, amenisafisha maeneo mengi katika nchi kubwa huko nje na katika mikutano yote ya kimataifa ya Kipentekoste na hata Assemblies yote nimehudhuria. Kwa kweli tumeenda sehemu nyingi na katika mikutano yote wamekiri kabisa. Nakumbuka miaka ya juzi tulivyoenda Malaysia, Kuala Lumpur, askofu mkuu wa Marekani alisimama mwenyewe akasema kabisa kwamba Marekani tumekufa. Alitamka kabisa hivyo. Sasa hivi tunahitaji Afrika na Asia waje watusaidie. Akawa mwenyewe anatamka. Uzuri wazungu ni wa kweli, wazungu hawadanganyi. Wenye matatizo ni sisi wa Afrika. Tukienda kule tukirudi tunasema kwamba moto huko unawaka. Hakuna moto unaowaka. Kweli kanisa liko mahali pabaya. Baba alisema pia hata Brazili wakasema kanisa limeganda, limekufa, linahitaji emergency, maana emergency
Divine emergency treatment.
linahitaji dharura, tiba ya dharura ya kimungu.
Tiba.
Kwa hiyo wanaongea kabisa, na kweli hali ni mbaya, na kikubwa ni ambalo baba alisema atafundisha leo ni watu kuto kuzingatia maadili ya kikanisa, kuto kusimama na kanuni za kikanisa. Na sasa hivi labda niongee tu kifupi, huu uovu wote, ushoga na ufrimasoni uko kwenye mkakati mkubwa ambao haujaanza leo. Karibu kwenye 1800 kuanzia huko nyuma wamekuwa na mikakati ya kuliharibu kanisa na kutafuta kuliondoa jina la Mungu duniani. Wanataka kulifuta, tunajua hawawezi, maana kanisa imejengwa katika mwamba. Na ndio maana unaona hata mitandao mingi kabla hawajaonyesha kitu cha maana, hata hapa kwetu wanaonyesha picha kwanza za uchi, wanaonyesha vitu vya ajabu ajabu, ni wako katika mpango maalum. Sasa niwaongee kidogo hawa kwa sababu sio kwamba hapa kwetu nchini hawapo, wala kwamba hapa Tanzania hawapo, na sio kwamba haya mambo hapa kwetu hayapo kabisa, yapo mashuleni, vyuoni yapo, na matajiri wakubwa katika nchi hizi kubwa na wenye makampuni makubwa ni mashoga na Freemason wengi. Na ukienda huko nje sasa hivi, ili mtu apate kazi nzuri lazima kwanza akubaliane na matakwa ya mashoga na mafrimasoni. Hiyo hiyo naongea haya kwa sababu sisi tumekaa kule muda wa kutosha na kutafiti. Ni tofauti na mtu anaondoka hapa anaenda kule nje, sijui Marekani, sijui Canada, sijui Uingereza, anabuku hoteli, anakaa hata akikaa mwezi, afu anapanda ndege anarudi, huyo hajui kitu. Anakutana na watu makanisani, lakini ukikaa nao, ukala nao, ukajifunza kwao, unatoka na kitu cha tofauti. Unawaelewa vizuri. Hata hao Wakristo ambao tuwakuta makanisani wanaonekana kama wana Mungu, ukisoma tabia zao, ukikaa utajua hamna kitu. Mnanielewa jamani? Sasa wanajiita, yani kwa mfano kwenye mtandao jina lao wanachanganya, inaitwa LGBT, yani hizi herufi kubwa nne, LGBT. Sasa L wenyewe hawa ni lesbian, yani lesbian anakuwa ni mwanamke ambaye ameamua kuwa mwanaume, hajibadilishi, halafu anaoa mke mwenzie.
Ni mwanamke anaamua kuwa mwanaume ila hajibadilishi sura. Atakachofanya tu anavaa kama wanaume, anachana nywele kama wanaume, anavaa mashati yani kama wanavyovaa wanaume, halafu anaoa mwanamke mwenzie. Hao ni mashoga, lakini wanajiita lesbian. Sasa haya, kama ni mtafiti, nenda maboarding. Hata hapa kwetu mabinti wanafanya maharusi kila jioni mavyuoni. Kwa hiyo usije ukafikiri hivi vitu viko nje tu, kule nje vimewekwa wazi, lakini na hapa kwetu vipo. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mwangalifu, na mabinti walio maboarding wawe pia waangalifu. Hili jambo liko hata hapa, wanaoana wanawake kwa wanawake. Lakini pia hii nimesema LGBTG, hii ni gay. Gay ni mwanaume anaoa mwanaume mwenzake, huyo anayeolewa anafanywa mwanamke. Yaani mwanaume anaoa mwanaume mwenzake, hawa nao hawajibadilishi. Sasa huyu mwanaume ambaye kafanywa mwanamke anatumika kwa sehemu zote, anatumiwa kwa sehemu watu. Na sasa hivi tunasema, kwa nini mimi naongea hata kama watoto wapo, wazazi wasaidiane watoto, sio kipindi kile cha kusema huyu ni mtoto mdogo. Wanajua mengi kuliko tunavyojua. Vitoto vidogo saa ingine vinafanywa mambo ya kutisha huko nje, hapo vinaambiwa usiende kusema. Hilo lipo. Alikuja mama mmoja pale Dar, anatokea Kimara huko. Huyu mama ameokoka pamoja na mume wake, lakini katoto kao kalikuwa na miaka 7, kameshatembea na wanaume 9. Wamemharibu. Alikuja kushangaa tu mtoto akikaa uchafu unatoka wenyewe. Na aliyeanza hiyo shughuli alikuwa dereva wa gari la International. Kila siku anawahi kumchukua ule mtoto, kumbe anamharibu. Na kati ya hao mmoja ni mwanamke. Wamemchezea ule mtoto mpaka ile roho imemvaa. Akienda mashuleni anaita vijana wa kiume wenyewe, akifika anainama, fanyeni kazi. Pepo limeshamvaa. Kwa hiyo hali ni mbaya. Sasa huyu anayefanywa mwanamke, yeye ndiye anatumiwa kwa sehemu za haja kubwa. Naongea haya kwa sababu yapo, na waonyeni watoto na kuwasaidia na vijana wakae vizuri. Alafu tatu, hawa wanaitwa bisexual. Bisexual hawa, huyu anatumiwa sehemu zote. Kama ni mwanamke anatumiwa nyuma na mbele. Kama ni mwanamke tuambie, kwa sababu watu wanakaa hawajui na hivi vitu vipo. Mnaona, yani kama ni mwanamke anatumika sehemu zote. Unaona, kama ni mwanaume yeye anachokifanya, kama ni mwanaume huku anatumiwa kama mke kwa mme mwingine, anatumiwa kama mke kwa mme mwingine huyu mwanaume, na huku na yeye ana mke au anatembea na wanaume na wanawake. Hawa ndio bisexual. Kwenye ile jina lao, hata kwenye mtandao ukitoka unaweza usielewe. Kwa hiyo anakuwa nini? Ni mwanaume, yeye anatumika sehemu zote, anaweza akawa na mke nyumbani. Na sasa cha kutisha, hiki ndicho Waafrika wengi wanacho, hata walioko kule nje. Yaani anakuwa ana mke nyumbani, lakini naye huko nje ni mke wa mtu, au anakuwa yeye ana mke nyumbani, kule naye anatumiwa kama mke, au kule nako anatembea na wanaume. Hiki ndicho Afrika wengi wanafanya. Wazungu wenzetu wao kidogo tunasema wana nafuu. Akiamua kuwa shoga kama ana mke anachana kabisa, anavunja ndoa, anaondoka, anaenda kuendelea na ushoga yake. Lakini Waafrika anabaki mtu, unaweza ukafikiri una mme hapa, kumbe pia huko ni shoga, huko ni mwanamke, au anatembea na wote wanaume na wanawake. Hilo ni tatizo kubwa. Halafu na la nne ni hawa wanaitwa transgender. Katika zile herufi nne, transgender hawa wanabadilishwa kabisa. Kama ni mwanaume anafanyiwa operation, anabadilishwa viungo na anakuwa mwanamke kabisa. Na kama ni mwanamke anabadilishwa, yani ukimwangalia huwezi kumtambua. Tukiwa kule mpaka wenyewe wanaoishi kwa wanajua kabisa, wanasema huyu ni mwanamke aliyebadilishwa kuwa mwanaume. Wewe ukiangalia tu unaweza ukafikiri mwanaume, huyu ni mwanaume kabadilishwa kuwa mwanamke. Kwa hiyo sasa hivi wana mkakati mkubwa wa kuharibu kanisa. Kwa mfano kule Canada sasa hivi, Marekani, tumshukuru Mungu kwa ajili ya Rais Trump, kwa sababu yeye Alipoingia amefanya mabadiliko kwa sababu amempenda nani? Mungu. Amesema Mungu kwanza, anamrudisha Mungu Ikulu, na akasema kwamba yeye kanisa linajua kuliko serikali. Anatangaza kabisa na anasema hii nchi tutaisaidia Israeli siku zote, na anasema vijana wafundishwe Mungu. Sasa Canada hii inatawaliwa, unajua Canada wako chini ya malkia wa Uingereza, lakini hizi nchi zote tatu, Ulaya, Marekani, Canada, ni watu mapacha, mambo yao yako sawa sawa, ashukuriwe tu Trump. Lakini sasa hivi kule hata mtoto akizaliwa haandikishwi jenda, hakuna kuandikishwa jinsia, anaandikishwa tu jina. Wanasema jinsia ataamua mwenyewe kama atakuwa mwanamke au atakuwa mwanamume, na wanabadilishwa kuanzia miaka 5, 6 na kuendelea. Yaani mtoto haandiki jenda kwamba ni aina gani. Mpaka sasa hivi passport, ukiacha wale waliokuwa na za zamani, na wenyewe wameambiwa ukiamua unaweza ukaibadilisha, zinaandikwa gender X, yaani haiandikwi mwanaume au mwanamke. Watoto wanaozaliwa sasa hivi kule passport inaandikwa jina lake tu, na kwa sababu hiyo mpaka mavyuoni na mashuleni hakuna mabweni ya wasichana wala ya wavulana. Lakini pia hilo lipo hapa, ndio maana tunatakiwa kama watu wa Mungu kuombea taifa, kuombea serikali. Sasa hivi haya mahosteli mengi yaliyo kwenye miji hakuna, hayajengwi kwamba hii hosteli ya wanawake, hii hosteli ya wanaume. Unakuta li hosteli ni moja, jumba hilo hilo wanapanga mabinti na wavulana. Ni mambo ya kutisha. Ukifika vyuoni, dada mmoja alikuwa anasoma hapa nani Mzumbe, Sokoine hapo Mzumbe na Mzumbe, anasema yani yuko chuo kikuu, mkitoka prepo unataka kwenda kulala chumbani mwako, unakuta kila mmoja ana mvulana, kila mtu ana mvulana wake. Kwa hiyo waliookoka watoto wako kwenye mazingira magumu na mateso, na wengi wanashindwa kusimama na Mungu. Vyuoni mimi nimechunguza, si Mwanza si wapi, mabinti hawa wakifika wenyewe wanapenda chipsi kuku, chipsi mayai. Wavulana wakipewa ile wanaita boom, pesa zile wanaolewa. Na huo mavyuoni wameweka mikataba kwamba ni kuolewa kwa muda, sio kwamba tukitoka hapo tusijuane. Kwa unaweza unakuwa na kabinti au kanarudi mwenyewe unafikiri kako salama. Wazazi ni kipindi cha kulia machozi, yapo hata hapa wanaoana. Kwa hiyo jamani, hali ni mbaya. Kwa mfano nilikuwa namwambia baba, hii Biblia ya uzima tele hii Canada inauzwa $800 ili mtu asinunue $800. Si wanajua ile Biblia ina kweli yote. Kwa hiyo hali ni mbaya. Na kule tunaposema mtoto wa mwaka, unaposema watoto wanaanza kubadilishwa, kwa hiyo umwandikishi jinsia na marufuku kumwambia wewe ni wa kike au wa kiume. Akifika miaka 4 wanaanza kufundishwa ushoga, na hiyo jamani, hata jueni. Mwaka jana tukiwa kule walitangaza kwamba watoto wafundishwe ushoga mapema wakiwa na miaka 4 ili wauelewe. Sasa kule nikwambie, mtoto wa miaka 4 kule, mtoto wa kizungu au anayezaliwa na kuishi Marekani au Canada, Uingereza, mtoto wa miaka 4 au Brazil, wana akili sana. Sisi kwa kanisani pale tuna mtoto ana miaka 6. Huyu mtoto wa miaka 6, walimu shuleni kazi wanamwambia akasome kwenye mtandao. Mtoto akirudi sasa wanasema tu wa miaka 6 usimwachie kwenda mwenyewe nje asije akaribiwa. Unamsindikiza mama library akafungua kompyuta achukue kazi kwa mwalimu. Kwa hiyo ukiambiwa mtoto wa miaka 4 anafahamu mwingi, mazingira anayolelewa mtoto wa miaka 6, wewe fikiria akachukue kazi kwenye mtandao yeye mwenyewe, na anaenda library, wote wana kadi za library kuanzia vitoto vikisoma. Sasa mtoto wa miaka 9, 10, ninachoshangaa nao tunao hapo kanisani, yeye kazi zao wanapewa vitabu, anaambiwa soma hiki kitabu hafu summarize au fupisha. Anasoma kitabu chote anafupisha. Sisi ambao tunafanya sijui vyuo vikuu sijui wapi, wenzetu mtoto wa miaka 9, 10 ana. Kwa hiyo yani hali jamani ni mbaya.
Nataka sasa niongee kilicho, labda niseme sasa hivi pia nchi nyingi zimesharuhusu ushoga ulio upo, ulikuwa unafanyika tu kama hapa kwetu, si mashoga wanajifanyia tu, sio kwamba serikali imeruhusu, si ndio? Australia mwaka jana mwezi wa 10 mwaka jana ilikuwa nchi ya Kikristo na yenyewe imeruhusu ushoga, na shoga anaweza kafunga ndoa, na wanaita kwamba marriage equality, yani mnakuwa na haki sawa kiserikali. Hawa walioana wanaume kwa wanaume au wanawake kwa wanawake wana haki sawa kabisa. Wakitaka watoto au wanaenda kuadopti, kuchukua, kama ambavyo mtu ana mtoto anaweza akapewa, au kwa mfano hao ambao ni wanawake na wanawake wakitaka mtoto au wanaenda, mbegu zilishawekwa za wanaume kwenye vyombo, si wameendelea? Sasa ukifika nyinyi hamuulizi hii mbegu ya nani. Kwa hiyo mwanamke anawekewa mbegu, anabeba mimba, lakini hajakutana na yule mwanaume. Kwa hiyo huyu anakuwa mtoto wake ambao hata ile mbegu haijulikani ni ya nani, wameipata hospitali. Na sasa hivi wana uwezo wa kubadilisha sura ya mtu, wanaibadilisha kabisa. Sasa hivi wanachukua jinsi za huyu mtu kule, DNA ukiuma tu ukaenda hospitali, hata sasa ambayo tumeshaka kule, wakichukua damu yako tu wanajua DNA za watu wote. Walichoshindwa tu ni kuchukua DNA za mtu mzima kabisa na kuzibadilisha. Yaani wachukue labda DNA za baba hapa zote wamwekee mtu mwingine. Lakini ukitaka uso huu hapa kwa sababu wanajua DNA zake za kwenye uso ni nini, wanaobadilisha. Ukitaka pua yake wanaweza kubadilisha. Ukitaka mtoto azaliwe na sura fulani wanaweza kubadilisha. Kwa hiyo ulimwengu uko pabaya. Sasa ninachotaka kuongea ambacho na sisi kama kanisa kingine, kwanza kanisa la Uingereza lenyewe sasa ushoga sikuwa unafanyika tu, la Edinburgh, sio Uingereza yote, wenyewe wameruhusu kabisa mashoga wafungishwe ndoa kanisani, kanisa la Anglican mwaka jana wameruhusu kabisa. Na huyo askofu anaitwa, jina lake nimesahau nilipomwandika jina lake. Huyu askofu anaitwa John Ames, the Right Reverend Dr. John Ames. Baada ya kufungisha hiyo ndoa ya kwanza anasema, I'm very happy, I'm very pleased for the couples who can now have their relationship recognized by the church and blessed by God. Yanasema nina furaha sana na amani kwa hawa watu wawili sasa ambao wametambulika na kanisa na wamebarikiwa na Mungu. Na haya mambo jamani yakitokea kule, huku kwenye nchi ndogo ndogo yanashushwa tu. Kwa hiyo kanisa lisipolia, tuko mahali pabaya. Tuko mahali pabaya. Sasa tukauliza kule Marekani na Kanada na Uingereza, kwa nini? Maana kule sasa hivi jamani, mwanaume kutembea na binti yake ni kitu cha kawaida kabisa. Kijana wa kiume kutembea na dada yake ni kitu cha kawaida kabisa, au kutembea na mama yake. Hiyo sio kitu cha kutisha, ni ndio maisha. Na tukauliza kwa nini imekuwa kuwaje? Wakasema walianza hivi hivi. Kwa mfano mimi nilianza kushtuka 2006, ndio mara ya kwanza nimeenda Marekani, nikakuta watu wanavaa vinguo vya ajabu vifupi. Wameanzia huko. Sasa huyu baba kila siku wamefika sasa hivi wanavaa nguo kama vichupi, na wengine wanatembea bila nguo kabisa. Kwa hiyo sasa huyu baba na binti kila siku anakiona kibinti kimevaa kichupi, kila siku kibinti atatembea tu na mtoto wake. Wamezalau maadili, wamezalau jinsia mbili kwamba tuko tofauti. Sasa hivi hilo ni jambo la kawaida, mama kutembea na mtoto wake wa kiume, baba kutembea na binti yake, binti kutembea na dada yake, ni la kawaida kabisa, ni maisha, wala hakuna anayeshangaa. Na kingine pia, kwa hiyo maadili ni ya muhimu. Tukijidai roho roho tu, kufa watu watakufa hakika. Mimi hilo nakataa mpaka Yesu arudi. Na kanisani siku zote nitasema, anayevaa vibaya nitamwambia. Hiyo tunasema kabisa, kwa sababu watu wanapoona watu wako uchi Kitakachotokea watafanya mambo ya ajabu. Kingine, urafiki wa watoto, kilichofanya sasa hivi wanaoa mambwa, hakuna ndoa kule sasa hivi, wengi wanakaa na mambwa, wanakaa peke yao. Yaani wanasema kati ya watu watano, watatu wana depression kwa sababu ya kuishi peke yao peke yao. Na kilichotokea ni kwamba kijana wa kiume waliruhusu wao na binti wanakuwa marafiki, girlfriend, urafiki huo ambao ndio dating toka wadogo. Na kule sasa hivi girlfriend wako au boyfriend hakuna kumkatalia tendo la ndoa. Kwa hiyo sasa, na hapa jamani, nalisema sana kwa sababu liko hapa kwetu sasa hivi, watoto binti na rafiki yangu wa kiume ni rafiki yangu tu, ni rafiki yangu tu. Tangu lini jinsia mbili wakawa marafiki, jinsia mbili tofauti? Hilo lazima yakemewe makanisani. Tukiacha tutaishia kule